Ubaya ubwela.
Tunaomba afande RTO atolee ufafanuzi kwa nini alitupiga mabomu ya machozi wakati
Ndugu zangu madereva bajaji, kwa kuwa tumeshalimwaga, wacha tulinywe.
Halo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamekuwa wakitishiwa kwamba wakitoka hapa watakamatwa na kutiwa ndani na faini na kibao. Sasa wewe unasemaje kuhusu hili?
Mimi ndio mkuu wa mkoa, kwa hiyo sasa kama kuna mkubwa kuliko mimi basi akawakamate.
Haya yanafanyika, sisi taratibu zote katika mji wetu wa Tunduma huwa tunashirikishwa. Viongozi wetu wanapokuwa wana jambo lao ndani ya mji wa Tunduma, sisi ambalo linatuhusu sisi, wanatuita, wanatupa maelekezo, tunaenda kufuata. Lakini hili la kubadilisha njia na mengine yanayotokea, sisi hatujashirikishwa. Na tulimwambia mheshimiwa, haya unaoyafanya kuanzia kutufukuza stendi kule, ulishirikisha viongozi husika? Maana wewe kazi yako ni kusimamia sheria. Alisema mimi nina mamlaka ya kukuhamisheni njia. Tukamwambia basi kama ndio hivyo, basi sisi na watu wa hizi wote tupite nyuma ili abiria watufate wote. Alisema siwezi kuwatoa kwa sababu hakuna sheria ya kuwatoa, ila nyinyi piteni kule. Nikatafakari, na maana sisi kuna sheria ya kututoa. Mheshimiwa anatunyanyasa sana, anatuumiza sana. Kwa kuwa umekuja mheshimiwa, kwa kuwa umekuja, naamini sasa ndio muda wa sisi kufufuka. Ndugu zangu madereva bajaji, ubaya ubwela. Namkaribisha katibu hapa aendelee na kero zingine. Kuna watu walikuwa wanajiuliza, sasa tukizungumzia habari za checkpoint si ndio tutaumia zaidi? Mimi namwahidi mheshimiwa hapa, kwa kuwa tumeshalimwaga, wacha tulinywe. Mheshimiwa Katibu, karibu uendelee kutoa changamoto yako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekulia sana kwa sababu wewe umekulia hapa, ni mwenyeji wa hapa, na hata unakuwa leo naibu waziri. Kuna watu wanasema alienda bungeni bila suti, saizi ana suti, na maana wanamaanisha kwamba ulianza chini mpaka ulipofika hapo, hujafika kwa bahati mbaya. Huu mji unaufahamu vizuri. Leo mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mji wetu ni kweli ndo mji, ndo parking ya malori. Malori mengi yanavuka hapa. Wakati malori yanavuka, tunaambiwa tunatakiwa kupisha njia tupite mashine za mpunga kule soko la jioni. Wewe umekulia hapa, kule soko la jioni kuna biashara gani bajaji ataifanya kule? Mji wa Tunduma tutatamba, umeanzia hapa si mpaka Mpemba mpaka wapi? Huu mji kibiashara ni mdogo, umekusanyika Kisimani, tusiwe waongo. Shughuli zote zipo Kisimani, maduka, wageni wote, biashara zote zinaanzia wapi? Kisimani. Unaponitoa eneo ninalopatia ugali unanipeleka huku hata maji hamna ya kunywa, nakuwa na wasiwasi, huu nia yake ni kunisaidia au ni kuniua? Lakini tunaambiwa tuhame njia, hakuna sababu ya msingi tuliyopewa. Tunaambiwa sababu kuu ya msingi hapa usalama. Tunauliza usalama huo, nimetoka na laini mbili tatu za malori Msongwa, nimefika nazo Kisimani, hukuangalia usalama wangu, ila hapa hiki kipande cha mita 100 ndio umeangalia usalama. Ni vitu ambavyo kwa mtu mwenye akili timamu havina mantiki. Yaani usalama, nimetoka Msongwa hukuniona, majengo hukuniona, nimefika Kisimani ndo nagundua kuna mtu natakiwa nisimamie usalama wake. Hivyo vitu tumegundua havina mantiki, na ndio maana tulikuwa tunataka ufafanuzi kwa nini tunahamishwa njia.
Ila waliotuhamisha hawajupa ufafanuzi, ndio maana umekuja hapa. Swala la nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba afande RTO atolee ufafanuzi kwa nini alitupiga mabomu ya machozi wakati bajaji wewe, utulivu kidogo. Tunaomba afande RTO atolee ufafanuzi kwa nini alitupiga mabomu ya machozi wakati tukitaka tufafanulie kuhusu amri ya zuio la barabara aliyoitoa. Mheshimiwa, kama alivyokwisha kueleza hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa umoja wa bajaji, tumefika pale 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 alipotuzuia, tumekusanyika. Aliyetuzuia aje atuambie, atufafanulie kwa nini hapa tusipite na tupite huku. Yeye alipofika akaanza kupiga mabomu ya machozi. Sasa hatukuelewa huo ni ufafanuzi au ni nini. Tulipokuwa pale mheshimiwa, naamini tunaweza tukawa tunaongea hapa hapa hapa, tuna usalama wa taifa, hawawezi kukosa. Tuna maaskari hapa maandakava lazima wapo, na tunaamini umepenyezewa taarifa. Kama tulivyofika pale tulifanya vurugu, basi lawama tubebe sisi. Kama tulivyofika pale kuna mtu wa duka au mtu wa biashara yoyote pale tulimbugudhi, lawama tubebe sisi. Tumesimama tunakusubiria uje tutolee ufafanuzi, unakuja na mabomu. Ushamba wa kizamani ambao ulikuwepo tulishausahau kwenye mji wetu wa kupigana pigana mabomu, tunakuja kuletewa. Kama hayo hayatotosha, mwenyekiti, nafikiri umefika hapa, video umeziona, vyombo vya habari vilikuwepo. Kwa hiyo kama kuna namna tulifanya vurugu tukasababisha watu wengine wasifanye biashara pale, tukaingia kwenye maduka ya watu. Zamani kulikuwa na ushamba wa kuchoma barabara, ikachoma pale barabara. Naamini video zilikuwepo, waandishi wa habari walikuwepo, na haya waliyarekodi. Kama hayo yapo, basi lawama hizo tuzibebe hapa. Yamepigwa, wengine hawayafahamu, wageni sasa wa mji huu hawayafahamu. Ni vita ambavyo tulishasahau, na sisi mheshimiwa, tukwambie katika ushamba hatutaki ni hayo masuala ya mabomu, kwa sababu sisi ni wasafirishaji, muda wa kurukaruka na mabomu hatuna. Tunataka tubebe watu tupate kipato. Wengine hapo ukiangalia tuko nje ya nini, ya muda. Sisi ni vijana. Usipotengeneza maisha yako ukiwa kijana, hakuna nafasi tena huko mbele. Jiandae kuwa shushaini. Huo ndio ukweli, lazima tuumeze. Tumekusanyika, tunaomba utupe ufafanuzi, unakuja na mabomu. Sasa hatuelewi kosa letu nini? Yaani kutaka utufafanulie ndio kosa? Na mabomu yale, kuna mama limemkuta, limemchana mguu, wamemvuta, wamemuingiza benki ya NBC. Nafikiri kiongozi, watu wako wa chini chini haya watayafanyia uchunguzi, watakuja nani, kwa sababu hata wao ilikuwa ni aibu. Unapiga watu mabomu, hawana silaha, hawafanyi vurugu, wametulia, wanakusubiri wewe, unafika una nimesema tawanyikeni na wapa dakika 10. Mambo gani? Kwa tunaomba Mheshimiwa RTO atolee ufafanuzi kwa nini alitupiga mabomu ya machozi wakati tunataka ufafanuzi. Sisi kama umoja wa bajaji tumefika hapa, wanasema changamoto ni foleni iliyopo katika mji wetu, lakini tuna reference kidogo ya miji iliyo karibu na sisi. Mheshimiwa, naamini wakati unatoka Dodoma na ndege umeshukia uwanja wa Songwe, pale kuna jiji linaitwa jiji la Mbeya. Kwenye jiji la Mbeya wana barabara ya njia mbili tu. Haya malori tunayolalamika hapa yanapita kwao pale pale. Hizi bajaji ninazosema ni 1400, Mbeya ukienda utaikuta bajaji imeandikwa MCC 5200. Tafsiri yake wana bajaji mara tatu ya sisi, lakini miundombinu yao ni barabara njia mbili.
Wao hawalalamiki, hawaondoani barabarani, lakini sisi ambao tuko mbele, kiukweli unaweza kusema huu ni upendeleo kwa halmashauri ya mji mdogo kuwa na barabara yenye njia nne, alafu jiji lina barabara yenye njia mbili. Leo RTO ukituambia kwamba njia hazitoshi, kwa unataka mradi wa njia 8 uletwe Tunduma, itawezekana kweli? Vitu vingine sio tunaongea. Kwa mradi kweli rais atenge bajeti ya njia 8 Tunduma? Kwa hiyo tunasemaje? Kwanza, kuna ulazima gani kuweka foleni mbili mbili mpaka tatu katikati ya mji, ambazo hizo zinasababisha watumiaji wengine wa barabara kukosa huduma? Kwa sababu barabara hii haijajengwa tu kuvusha malori yanayoenda Zambia na Kongo, kuna watumiaji wengine. Leo unapozuia mwenyeji wa hapa asitumie barabara, huyu wa akivuka anaenda kukaa miezi 6 hadi 4 hadi 5 Kongo. Kwa hiyo huyu mwenyeji yeye anakuwa amekaa wapi? Na maana anamsubiria tena ajarudi huyo tena zuie nini? Kwa hiyo tunaomba, kuna ulazima gani wa kuweka foleni mbili mpaka tatu katikati ya mji? Kwa nini hizo foleni mbili ziwe nje ya mji, hapa katikati ya mji pawe na foleni moja? Kwa nini kisifanyike hicho? Ukimuuliza afande RTO anasema kwamba zingine zinaenda Kongo, zingine zinaenda Zambia. Unamuuliza kule ndani nako zinaingia mbili mbili, anasema moja moja. Sasa kwa nini huku zinakuwa mbili, kule ndani inaingia moja moja?
Bajaji oye! Bajaji ni unyama eh? Bajaji ni kazi. Bajaji ni kazi. Niambiwa hapa kuna wazee wa Unguja. Ndio kina nani hapa? Nataka nimpe jina mzee wa Unguja hapa. Unguja na Pemba, si ndio? Wazee wa Kizimkazi mpo wapi hapa? Mitano hatujawahi kurushiwa bomu la aina lolote, na nilitamani nimalize nafasi yangu ya miaka 5 hii ikiwa hakuna bomu hata la machozi limegusa wananchi wa jimbo langu. Haya, tusikilizane sasa. Kwa hiyo nilishtushwa sana na kile kitu kilivyotokea, nikasema lazima niache shughuli zote za bunge, nikamwomba ruhusa Mheshimiwa Waziri Mkuu, akanipa kibali cha kufika huku. Nikatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kwamba nakwenda kuzungumza na vijana wa bajaji katika jimbo la Tunduma ambao ni sehemu ya walipa kodi wakubwa wa jimbo. Kwa hiyo nikiwa hapa nina baraka za Mheshimiwa Rais, nina baraka za Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina baraka za mkuu wa mkoa, nina baraka za mkuu wa wilaya wangu. Wote wanafahamu niliwaambia na kwenda kuzungumza na vijana wafunguke ili nijue ukubwa wa tatizo. Kiukweli nimeona ukubwa wa tatizo sababu umefunguka kweli kweli. Lakini pongezi yangu ya pili ni kukutana nyinyi wote siku ya leo, maanake ni tangazo lenu, bajaji wote tukutane yetu, maanake mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo mmekubali kuacha shughuli zenu na kuja tuzungumze ili tufikie mwafaka katika kila ambalo mmelieleza hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Lakini la tatu, pongezi yangu kwenu ni kusema ukweli. Ni kusema ukweli. Jambo la kwanza, mtaendelea kutumia njia ile ile mliokuwa mnatumia zamani. Sawa jamani? Yaani mtaendelea kupita kama mlivyokuwa mnapita zamani. Wajibu wetu sisi kama viongozi ni kupata suluhisho la kudumu. Ndio maana tukirudi tunakwenda kukaa upya, Tutakaa na viongozi wenu wa bajaji na nyinyi mtatupa solution ya kila jambo ambalo mnafikiri lina changamoto. Mmenielewa jamani? Mwakabwangazi ni Tunduma. Nani amesema Mwakabwangazi sio Tunduma? Nani kasema Mwakabwangazi sio Tunduma? Eh? Mwakabwangazi ni Tunduma. Kwa tunakoanzia hata hii barabara ya mchepuo tunayoijenga kwa njia ya tactic tunaitoa Mwakabwangazi itakuja kuungana mpaka hapo Makambini, itaungana na hii lami ambayo tunaijenga sasa hivi kuja transformer. Lengo letu ni nini? Ni kuifungua hii barabara ili barabara kuu ikishatingwa na magari watu tuwe tuna uwezo wa kuchepuka hapa kuja hapa. Kwa hiyo kama mimi nilivyokuwa nakuja hapa asubuhi, ile barabara imefunga kule na maroli njia moja. Kwa hiyo imebidi nipite Mwakabwangazi, nimepanda hapa ndio nimetokea kuja katika mkutano huu. Kwa hiyo pale ni jimbo la Tunduma, halmashauri ya mji wa nini? Wa Tunduma. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Mmenielewa? Katibu na viongozi wa bajaji, niwahakikishie hakuna mtu yoyote anaweza kuwafunga wala kuwakamata kwa sababu mmeyasema haya. Hayupo huyo mtu. Huyo mtu hayupo. Nisikilizeni, kama kuna mtu atakamatwa, atafungwa, atapigwa faini eti kwa sababu amekwenda kwenye mkutano wa mbunge na kueleza kero za wanabajaji, nipigieni simu, huyo mtu namuondoa siku ya pili sasa. Nanielewa sijui vizuri ninachokisema. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwachukulia hatua kwa kueleza kero zinazowasumbua wananchi. Hiyo hayupo. Sawa jamani? Mnafahamu kabisa mimi ni mbunge wenu, lakini ni sehemu ya serikali kwa heshima aliyonipa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hakuna kinachonishinda. Sawa sawa jamani? Sawa. Manake tumekubaliana tutafanya kikao. Mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, RPC, OCD, RTO, DTO, wote tutakaa kwenye kikao, na haya mlioyasema mimi ndio nitakuwa nasema kama balozi wa watu wa bajaji kwenye kikao hiki. Na nielewe ninachokisema jamani. Kwa hiyo wala msifikiri kwamba kwa sababu yote niliyoyasikia yako ndani ya uwezo wangu kama mbunge, yako ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo niwathibitishie haya yote mlioyasema hapa nitayafanyia kazi, na hakuna hata moja ambalo mtalifanyia kazi. Kama itanibidi nirudi tena hapa, nitarudi tena kuwaeleza kwenye kila hatua ambayo tumeichukua. Mmenielewa jamani? Haya ya hapa Tunduma, mimi kama mbunge, lakini mimi kama sehemu ya serikali, niwathibitishie hakuna mtu yoyote anayeweza kuwafanya chochote kwa sababu hamkiuki sheria za nchi yetu, si ndio jamani? Na nyinyi ndio walipa kodi wakubwa, sehemu ya walipa kodi wakubwa, na bila nyinyi huu mji unaweza usichangamke, si ndio jamani? Nyinyi mnachochea uchumi, nyinyi mnalisha familia, nyinyi mnasaidia watu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kiufupi sisi tunajivunia nyinyi watu wa bajaji pamoja na sekta nyingine za usafirishaji katika mji wetu. Kwa hiyo mwenyekiti, haya niliyoyasema nenda kayasimamie.
Kuna changamoto yoyote niambieni, nitakuja hapa mara moja. Sawa jamani? Kwa hiyo kuanzia sasa endeleeni kutumia barabara hizo, msivunje sheria, fuateni sheria kama zinavyotaka. Lakini mtu akikamatwa kwa kuonewa ama kwa kuzungumza hapa, naomba hilo lipatiwe mara moja, nishughulike na huyo mtu aliyefanya hivyo.